Swali kubwa ambalo tunaliangazia hii leo katika mjadala ni kuhusiana na ubora wa Yusuf Kagoma katika mzani wa kurasa. Je, Kagoma ndio kiungo bora zaidi wa ulinzi mzawa? Ndio swali kubwa ambalo tunaliangazia hii leo katika mzani wa kurasa. Sasa hapa tunakwenda kuyapitia maoni yako mwanamichezo ambayo umetuandikia kupitia katika maeneo tofauti tofauti, hususan katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, kwa kuanza na Facebook kule ambako umetuandikia. Sasa maoni yako tunakwenda kuyapitia vizuri mwanamichezo, na huyu hapa ni Godfrey Thomas 100 anasema ndio, lakini Sudi 6387 anasema mwingine yupi zaidi ya Kagoma bro. Lakini Liaki 255 anasema anacheza vizuri lakini bado ana makosa mengi ya kujitakia. Huyu hapo ni Riaki 255. Lakini Maramso 4 anasema hapana, hata yeye mwenyewe anajua anajitahidi. Alisap 02 anasema Mtasigwa Bitegeko, nyota wa Azam FC huyo, eh? Lakini Nyadoki 4 anasema only if bado upo kenezama za miaka ya 90 na early 20, kwa maana ya 20s, LF2 sio? Kwa hiyo haya, huyo John Msokela anasema haipingwi. Bernard Kuloba yeye anasema ndio. Dismas Kayege anasema Adolf Mtesigwa ndio kiungo bora mzawa. Watu wanamtaja na Adolf pia. Lakini Michael Poso Junior anasema hamna kitu huyo. Manet Magongo Kione anasema hakuna kama Kagoma. Happy Ramson anasema ndio Kagoma. Wakati Marwa Zabroni Magabe anasema jibu ni hapana kabisa, wapo viungo wengi wazuri zaidi kama akina Mkude na wengine wengi. Michael Mwasiebule anasema huyo Kagoma anaongoza kupiga buti tu. Oswald Ezra anasema kiungo bora mzawa hatari kwa sasa ni Adolf Bitegeko tu, ndiye kiungo bora mzawa kwa sasa. Hayo ndiyo maoni ambayo umetuandikia mwanamichezo, nasi tumepita nayo kwa uzuri kabisa, lakini kwa mtindo wa kura tunakuwekea katika YouTube channel yetu ambako kule swali pia ni lile lile na majibu ni haya. Wale waliosema ndio ni 73%, wakati hapana ni 22%, na wale ambao hawajui ni 5% katika swali la je, Kagoma ndio kiungo bora zaidi wa ulinzi mzawa kwa sasa? Alex.
Of course. Hamna mwingine. Kagoma ndo kiungo bora mzawa kwa sasa.
Kuna mtu pale amesema kama utatazama zaidi miaka ya 90 na miaka ya karibu ya mwanzoni mwa 2000 ndio unaweza kukubaliana na Kagoma kwamba aina yake ya kucheza. Na leo na pia kuna mtu mmoja mwandishi mkubwa tu aliwahi kusema kwamba Kagoma ni kiungo wa kizamani sana. Yaani ange thrive huko miaka ya 90 huko ange thrive vizuri, lakini sio sasa.
Na ni maoni, ni mtazamo wake, lakini Kagoma hachezi mpira wa kizamani. Na unajua mpira wa kizamani yani ni ule unakaba. Yani unajua viungo wa zamani wakabaji walivyokuwa. Yani kugonga gonga sana wengine, yani amempiga huyu buti, ameingia, amefanya tackling ya kwa nguvu nguvu, sio amefanya yani harakati zile, matumizi makubwa ya nguvu, lakini Kagoma hana matumizi makubwa ya nguvu uwanjani. Atapiga pasi, atapokea mpira mzuri. Tunamuona akicheza kwenye klabu ya Simba, namna ambavyo ameifanya Simba kuwa na stability kwenye eneo la chini. Ana timu inakaba vizuri, inatengeneza nafasi vizuri, ana uwezo wa kuifanya timu iweze kutulia vizuri kwenye eneo la chini. Angalia hata mechi ya Stars, mechi ya kwanza ile dhidi ya Burkina Faso, namna ambavyo alituliza timu eneo la katikati ya kiwanja. Angalia game ya pili ile baada ya game kumkataa, angalia alivyotoka, hata ile balance ya timu pia ilikosekana. Angalia game ya tatu ambayo walikosekana, namna ambavyo tulipata shida, walicheza viungo wawili tofauti pale. Walicheza Hamza akaanza akatolewa, akaja kuingia Shehan. Sio? Na Shehani mwenyewe ikabidi Faisal aanze kucheza chini, baadaye ikabidi atoke chini, Mudathiri aje acheze chini. Kwa hiyo ni kiungo muhimu sana kwenye timu ya taifa, lakini ukimtazama sasa wewe sasa tegemea na mtazamaji. Kama unamtazama kwenye matukio utasema ni mchezaji wa kizamani. Lakini kama unamtazama kwenye uchezaji wake utakubaliana na mimi kwamba huyu sio mchezaji wa kizamani. Ila wakati mwingine kuna matukio kwenye eneo lake lazima yatokee. Kwa mfano kufanya tackling, Unaweza kufanya tackling ukakosea ukamgonga mtu, unaweza ukaenda kukaba kwa haraka kumbe mwenzako kawahi zaidi kuliko wewe ukamgonga mtu. Kwa hiyo itategemea una mtazamaji.
Yeah.
Kama utamtazama Kagoma kupitia matukio moja moja, utasema ni mchezaji wa kizamani. Lakini kama utamtazama Kagoma akicheza mpira general kwenye eneo lile lote, huwezi kusema kama Kagoma ni mchezaji wa zamani.
Ana tofauti gani na viungo wengine? Sifa zake ni zipi pia?
Nadhani viungo wengine kama nani sasa? Maanake viungo wanatofautiana. Kwa mfano ukimlinganisha na Khalid Aucho, Khalid Aucho ana sifa za tofauti na Kagoma, ingawa wote wanacheza kwenye eneo moja.
Yes.
Kwamba Aucho ni mtu ambaye ana uwezo mzuri wa kuichezesha timu pia akitokea chini, kwamba ana uwezo wa kucontrol mchezo akiwa yuko chini kabisa. Ni version fulani ya kina Pipino, lakini sasa Pipino bado hajawa na ule ukomavu wa kucheza kama mtu mzima. Maana ili uweze kucheza kama vile Khalid Aucho anacheza lazima ukomae pia kiakili. Yaani zile pressure ndogo ndogo zisiwe sehemu ya kukua, ya maisha yako.
Maisha yako.
Yaani uwe na uwezo wa kuhandle pressure aina yoyote ile. Kagoma yeye hana huo uwezo wa kucheza timu kutokea chini, lakini ana uwezo wa kuilinda timu yake vizuri. Lakini pia kwenye hizi pasi za mita ndogo ndogo hizi ana uwezo wa kupigia pasi vizuri tu. Lakini Aucho anaweza kupigia pasi moja hapa na ikafika kwenye eneo ambalo ana target hata kama ni mbali. Kwa hiyo wanatofautiana kwenye hizo skills pia. Kwamba uwezo ule wa kupokea mpira unapokeaje, kwa sababu skills za wachezaji zinatofautiana. Kila mtu ana namna yake, yani ana skills zake kutokana na makuzi yake ya kwenye mpira. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo ambavyo wanapishana. Kwa hiyo itategemea sasa unamtofautisha, unamlinganisha Kagoma na nani. Kama unamlinganisha na watu kama kina Khalid Aucho utapata version ya tofauti.
Yeah.
Kama unamlinganisha na kina Kagoma, mimi nafikiri na Kagoma na kina Adolf Mtasigwa, it is better pia Kagoma kuliko Adolf Mtasigwa.
Ah.
Yes, kwangu bora kwa na Kagoma. Nadhani kati ya wachezaji ambao wanacheza kwa riski sana ni pamoja na Adolf Mtasigwa. Lakini nadhani watu pia hawajamfuatilia vizuri pengine, lakini ukiwatazama jinsi ambavyo kila mmoja anacheza, Adolf Mtasigwa anacheza kwa riski zaidi kuliko Yusuf Kagoma. Nadhani Kagoma ana kidogo ile discipline ya kimbinu na kiufundi kwenye namna ya kukaba, kwenye namna ya kushambulia na kwenye namna ya kufanya tackle na kila kitu. Tofauti na mtu kama Adolf Mtasigwa. Shida tu ni kwamba kwenye game ambayo watu wanategemea kupata kitu bora kutoka kwako, kuna siku unakuwa huna game bora, ndio kilichotokea kwa Kagoma. Haya yote ya kwamba ni kiungo wa kizamani sio na nini hayakuwa yanazungumzwa wapi? Mwanzoni. Kwa sababu mwanzoni nyakati ambazo watu wanataka kitu bora kutoka kwake alifanikiwa kutoa kitu bora. Lakini kwa nini iliyokuja kuonekana kama sio kiungo mzuri ama ni mchezaji wa kizamani au whatever, ni baada ya watu kutarajia awape kitu bora kwenye mchezo dhidi ya Madagascar au dhidi ya Mauritania, na akashindwa kutoa game bora dhidi ya Mauritania.